Ni kweli nilipata fursa hiyo na inanitia huzuni kubwa kuyakumbuka yaliyotokea wakati ule. Si kuanzia London tu, nilipata nafasi ya kwenda Butiama alipokuwa ameanza kuumwa, lakini hajafikia kiwango cha kupelekwa hospitali, bado yuko nyumbani kwake. Kilichonipeleka nini? Nilikuwa spika wakati ule, ni spika wa bunge, na wakati anatuaga bungeni kwamba anaacha madaraka ya urais, bunge likapitisha azimio la kumpa zawadi, zawadi maalum. Na zawadi hiyo ni nini? Kwa kujua habari za usomi wake, tukakubaliana bungeni kwamba zawadi inayomfaa Mwalimu Nyerere ni vitabu. Vitabu ambavyo havipatikani kwa urahisi madukani, ili iwe ni maalum kwake. Na vitabu hivyo vinaitwa Encyclopedia Britannica. Ni volume 32. Zina elimu kubwa sana ndani yake. Ni volume 32. Encyclopedia Britannica. Tukasema mwalimu atafurahia zawadi hii kwa sababu hawezi kuipata dukani, hazipo tena zili. Kwanza gharama yake, hakuna bookshop inaweza kuuza vitabu hivyo. Kwa hiyo mimi kama spika nikatumwa niviagize vitabu hivyo huko vinakochapishwa Uingereza. Nikafanya hivyo, wakasema tumeshaacha kuchapisha vitabu hivyo, tumeshaacha kwa sababu havina wanunuzi, gharama yake ni kubwa sana. Nikawaomba, je, tunaweza kuweka oda maalum? Nikaeleza na sababu yake, ni kwa ajili ya kumpa zawadi Mwalimu Nyerere anayestaafu madarakani. Na wao Waingereza wanamfahamu Mwalimu Nyerere. Hilo likawavutia, wakasema ndio, tutawachapishia toleo maalum kwa ajili ya zawadi mnayoitaka. Basi wakafanya hivyo. Wakafanya hivyo, ilichukua muda wa miaka kama mitatu minne hivi, mpaka vilipokuwa tayari ndio nikatumwa mimi sasa nimpelekee zawadi Butiama. Yaani ameshastaafu, amesharudi Butiama kuendelea na shughuli zake za kilimo na mifugo huko Butiama. Sasa nikatumwa mimi nimpelekee zawadi yake mimi binafsi ili aone kwamba tumemheshimu kiasi cha kutosha, bunge limemheshimu kiasi cha kutosha. Basi nikaenda Butiama kumkabidhi hiyo zawadi. Ndio nikakuta hali hiyo, ameshaanza kuumwa. Ameshaanza kuumwa. Basi tukakaa pale, bado angalau ana nguvu ya kuongea, ya kuzungumza na kukaa. Basi ndio akanieleza kwa jinsi anavyopata matatizo. Akasema kwamba lakini Rais Mkapa wakati ule sasa amemshauri aende kutibiwa London. Mwanzoni alikuwa na sita sita kukubali hilo, lakini anaona hali inavyokwenda sasa ni vizuri akubali. Kwa hiyo Pio alikuwa ananiita Pio. Kwa hiyo Pio, wiki ijayo nadhani nitakwenda hospitali nikatibiwe. Basi hali ilivyokuwa kabla hajaondoka, mimi nikapata nafasi ya kuzungumza naye. Basi na mimi nikarudi, baada ya kukabidhi zawadi niliyoitumwa, nikarudi Dodoma kwenye shughuli zangu za bunge. Na yeye ndio akapelekwa London. Baada ya muda, nilikuwa ni mwezi wa 8. Sasa mwezi wa 10 tulikuwa na mkutano wa maspika wa dunia nzima ya Commonwealth. Mwezi wa 10, miezi miwili tu baadaye. Na ulikuwa unafanyika West Indies, katika visiwa vya West Indies. Njia ya kwenda kule lazima upitie London na kurudi lazima upitie London. Basi nikapata nafasi hiyo wakati wa kurudi sasa kutoka kwenye mkutano huo kupitia London kumsalimia mgonjwa. Balozi wetu London akanifanyia mipango, nikaenda. Wakati ule hayuko hospitali, ameshatibiwa tibiwa, ameruhusiwa kutoka hospitali, yuko kwenye eneo, kwenye nyumba waliomtayarishia, ubalozi wetu uliomtayarishia.
Ya kupona, recuperation home, ya nyumba ya kupona. Ilikuwa ni wakati mzuri, kwa hiyo nikamkuta yuko na Mama Maria Nyerere mke wake, nikamsalimia, tukazungumza. Nikapata furaha kwamba katika kipindi hicho ameshafikia hali ya unafuu, kwamba akaniambia kwamba ameshafanya mpango wa kurudi nyumbani wiki ijayo ili aendelee na shughuli zake za usuluhishi wa Burundi. Wakati ule amepewa na wenzake, marais wenzake, asimamie usuluhishi wa Burundi. Ndiye alikuwa mwenyekiti wa suluhisho hilo. Sasa akasema madaktari wameshaona wanaweza kuniruhusu nirudi nyumbani. Kwa hiyo wiki ijayo nimewaambia balozi wanitafutie tiketi ya kurudi. Ananiambia maneno hayo ya furaha kabisa. Basi na mimi nikarudi kuja kuripoti kwa wakubwa, waziri mkuu. Rais Mkapa alikuwa safarini kipindi hicho niliporudi, basi waziri mkuu ndio mkuu wa serikali aliyopo. Nikaripoti kwamba nina habari njema. Mwalimu anajiona ana nafuu na sasa amemwagiza balozi amtafutie ndege, tiketi ya kurudi. Na mimi nimemuuliza balozi, akasema ndio, tumeshaitafuta hiyo tiketi ya siku ya Jumanne ya wiki ijayo kurudi Dar es Salaam. Basi nikatoa habari hiyo njema. Basi lakini kesho yake tu, wala sio baada ya hapo, kesho yake balozi analeta habari kwamba mwalimu amekata kauli, hawezi tena kuzungumza, kwa hiyo tumemrudisha hospitali. Ikaja taarifa hiyo kwa waziri mkuu. Sasa akaniita akasema, wewe bwana, jana uliniambia mwalimu anarudi, mbona sasa naambiwa hali yake imebadilika ghafla, amerudishwa hospitali? Nikasema sasa hayo ni ya Mwenyezi Mungu, hali ya jana kumbe sio ni tofauti na ya leo. Hayo ni ya Mwenyezi Mungu, mimi kabisa aliniahidi hivyo. Na kama ungemuuliza balozi angekwambia hivyo hivyo kwamba tulishamkatia tiketi ya Jumanne. Sasa nayasema haya kwa kumbukumbu za huzuni kabisa. Kumbe nimetoka tu, mimi nilitoka majira ya saa 8, saa 7 hivi za London. Kwenye saa 8, 8:30 ndio akakata kauli ghafla tu. Hali yake ikawa mbaya kuanzia pale. Basi hiyo ilikuwa ni tarehe 25 Septemba naikumbuka. Basi amekata kauli kwa wiki mbili zilizofuata mpaka alipofariki, alikuwa hawezi kuzungumza na mtu. Huzuni kubwa. Kujibu swali lako, hayo ndio yalionikuta mimi katika siku za mwisho za maisha ya Mwalimu Nyerere. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.